Kwa ajili ya ulinzi wake juu ya familia yangu, na pia amenifanyia favor, amenipunguzia kodi ya nyumba kutoka kwa mwenye nyumba wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Yes, piga makofi. Pokea hiyo favor kwa jina la Yesu.
Kitu kikubwa zaidi ni kwamba
Ulimuomba au akasema tunapunguza?
alisema anapunguza kwa sababu ya nguvu ya madhabahu hii, naona ilimforce apunguze. Kwa sababu mwenye nyumba wetu ni baba ambaye anaijua pesa vizuri na ni mkali sana.
Namuelewa.
Na unavyojua watu wa mkoa huu.
Naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Kikubwa zaidi ni kwamba unapokuwa kwenye madhabahu hii alafu unaomba kutabiriwa, ni kama vile unamuomba Mungu, naomba uniweke uchi yani. Yaani akuweke, yani nilikuwa nina siri ya moyoni kabisa naijua mwenyewe. Nimekaa nayo sana. Asubuhi tunaomba, Apostle Gabi anatuongoza, omba, omba, connect na madhabahu, omba kutabiriwa leo.
Hii ngoja nisimame.
Nikaomba kutabiriwa. Sasa ibada tu ya asubuhi mama kaniita, akaniweka uchi.
Wewe ulikuwa umeomba Mungu akutabirie?
Ndio nimeomba itabiriwa.
Ndio mnavyoombaga. Naomba nitabirie.
Ndio.
Edmund amesema lakini uangalie, ukubali kila kitu utakachoambiwa.
Kwa kweli.
Kwa hiyo yani nikawekwa wazi wazi kitu kilichoko siri. Sikuamini na
Mama Queen alikuwa anajua.
nilikuwa hata sijamwambia.
Alafu Mama Queen angalia promotion zote hizo. Unaona promotion mnazozipata? Alafu kumbe kumbe mimi nikamjua Edmund. Twende Edmund.
Basi kwa hiyo Mungu wa madhabahu hii sio wa kuchezea kabisa, usithubutu, don't try this at home.
Umwambie mtu usiweke kitu moyoni huo.
Usiweke kitu moyoni
Moyo wako uko mikononi mwa nabii.
kabisa kabisa.
Kila kitu Edmund wazi.
Wazi kabisa, hakuna ambacho mama amesema ambacho ni tofauti kabisa. Yaani kila kitu ni really really very frankly.
Asante sana, nimeidaka hiyo.
Nimefurahi kwa sababu kwanza wewe ni mtumishi, lakini nimejua jinsi gani Mungu anavyokupenda. Ila nimemuogopa Mungu jinsi gani. Kama madhabahu inakupenda afu ukaweka shaka, yani si shaka, yani nunguniko. Hanaga shaka na madhabahu. Afu na mimi ndo kabisa ana kabisa mimi ndo ananipenda sana, hana shaka kabisa. Kumbe shida ilikuwa na babake bwana. Ona hii madhabahu hii ilivyo. Ukija ukiomba sana, unataka uhudumiwe. Kubali kila kitu utakachoambiwa. Kuna watu mna tabia unasema hii hapana. Ila hii sawa. Hapana. Wewe kubali kuwekwa peupe ili uwe delivered.
Yes.
Mungu akubariki mwanangu. Si unaona umelipiwa na umepunguziwa kodi. Jana mjukuu kanipatia waini za mazawadi na mke wako mzuri sana. Kwa kweli Edmund una mwanamke mtoaji. Wewe sijui utanipa nini wewe, huyu mwanamke nilikupa mzuri sana.
I appreciate that kweli kweli.
Eti Dalia aliniambia eti niye anakushauri unipe zawadi. Ni yeye. Hamna, hata kiwa msichana alikuwa ananipa. Simama. Shuhudi.
Shalom kanisa. Shalom mama. Mama, nakupenda na nampenda Mungu wako, kwa kweli hajatupungukia na anatupigania kila siku. Mama, nilipokea promotion na nikakuaga ukasema nenda na ufanikiwe. Kwa kweli safari ilikuwa nzuri, Esther alikuwa yuko vizuri na alikuwa hana shida na watu ambao alikwenda kukaa nao. Na pia nilipokea promotion kule nilikaa na watu wakubwa, maana nilipokea tiketi na wakuu. Na hali ilikuwa ni nzuri na nikapokea miracle money. Mama, namshukuru sana Mungu.
Shangilia Yesu.
Hongera sana mwanangu.
Pokea fedha.
Sizidi kukutafuta.
Pokea kuketi meza moja na wakuu.
Sadaka zako zikumbukwe na Bwana. Ubarikiwe mwanangu.
Shalom kanisa. Shalom mama.
Amen.
Namshukuru Mungu wa mama yangu Nabii Esther. Mara ya kwanza kufika hapa nilipokea neema kubwa sana.
Mara ya kwanza kufika mama,
Nilikuwa nimekabidhiwa madhabahu ya kuzimu kwamba mwaka huu ni wangu wa mwisho. Alafu mtoto wangu alikuwa na shida
walikukabidhi madhabahu, wakasema mwaka huu ndo wa mwisho.
ya kuzimu wa mwisho.
Wanakutokea wanakuambia usiku.
Ndio. Mtoto wangu wa kike akawa ana shida.
Kaeni chini watu wote wamsikilize. This is testimony.
Nilipopokea yale maji kutoka hapa,
Ukapokea maji kutoka kwa hii madhabahu.
ndio nikaenda nikawapa watoto wangu wakaogea.
Kabisa.
Jicho alikuwa na shida gani?
Alipigwa stroke akiwa darasa la 6.
Alipigwa stroke akiwa darasa la 6. Baada ya kutumia tu hayo maji, jicho limekaa sawa. Stroke imeondoka. Simama mpatie Yesu utukufu.
Shangilia Yesu. Mateso ya mwisho leo.
Amen. Toka. Asubuhi nikiwa kwenye mlima wa maombi, kila nikitaka kuomba Mungu ananifunga midomo. Alafu ananiwekea maneno yake. Sasa kila ananiwekea namwambia mbona haya yanajirudia? Ananiambia nataka wewe unanyamaza alafu unanisikiliza. Sasa nikimsikiliza nakuta lile jambo linajirudia, ananiambia niambie asante kwa sababu mtu akikanyaga tu mara ya kwanza lazima nimtendee. Kwa hiyo wewe niambie asante, yaani wewe usiombe. Hawa wana nabii wakiongoza maneno sasa nikasema nitakuwa msaliti. Wenzangu wanaomba hivi afu mimi hivi. Akaniambia ni mimi Bwana ndo ninayekuambia nisikilize mimi, wewe acha waendelee. Nikashindwa, nikaogopa hata kusimama mara mbili mbili pale. Ni haya sasa unayasikia. Mtu amekabidhiwa hizi ni madhabahu za familia, anakwambia madhabahu za kuzimu. Usiombe mtu akasema hichi kitu mbele za watu, ni mambo mabaya sana na ni utumishi wa adui mbaya mno. Mtoto tangu darasa la 6 sio kujicho, katumia tu maji amepona, hajakutana na nabii uso kwa uso. Ni jinsi gani madhabahu ina nguvu za Mungu.
Oh, yes, yes.
Na sasa hivi wanakutokea watu tena?
Hapana mama.
Hawajakutishia tena?
Ila Alhamisi kulikuwa na vita kubwa sana kwa ajili ya huyo adui. Anasema kwamba unaenda kanisani dumdumu, unabeba Biblia, wewe ni mnafiki.
Dumdum.
Nikamwambia sawa, Mungu wangu atanionekania kama ni mnafiki.
Usilie. Uzuri sasa hawakutokei tena.
Asante mama.
Sikia. Jumanne unione saa 8 ofisini.
Asante mama.
Sawa? Alafu mambo ambayo familia yako ikiabudu, usiabudu wewe.
Hapana.
Kuanzia dakika hii.
Ndio mama.
Sawa.
Ndio mama.
Shukuru Mungu sana hao watu hawajarudi tena.
Amen.
Na huyu mtu mpaka anakutukana hivyo kwa sababu anaona kabisa kwamba wewe hutakufa.
Ndio mama.
Kwa ndo maana anaanzisha.